Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ostazi Juma, Haji Sunday Manara, Zailisa. Ostazi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kushare picha inamwonyesha Haji na akiwa na Zai, na ameandika moja barua ya wazi ambayo inawahusu wawili hawa. Amewaandikia ujumbe wa wazi ambao unawahusu wawili hawa na kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ostazi Juma amekuja kuandika moja ya ujumbe ambao unawahusu wawili hawa. Alianza kwa kusema ya kwamba naomba kujua zaidi kuhusu hawa watu. Anaomba kufahamu zaidi kuhusu hawa watu, yani Haji Sunday Manara na Zai. Hawa watu walipokutana kwenye pati na kupata mvinyo ndio chanzo cha haya yote? Je, kila mmoja alikuwa hana mpenzi kabla ya siku hiyo? Akaendelea kwa kusema kwamba ina maana hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa, ama wamewasaliti wapenzi wao? Na kama wamewasaliti wapenzi wao, je, unahisi kwamba ni wa kweli kwenye mahusiano? Yani Haji Sunday Manara na Zai, kama wamewasaliti wapenzi wao, je, unahisi kuwa kwamba ni wa kweli kwenye mahusiano? Ostazi leo umekuja na nondo kweli kweli. Akaendelea kwa kusema kwamba au ndo kueneza ufuska na uasherati wa zinaa na kutangaza mitandaoni. Tuachane na Manara ambaye alikwenda kufanya umara Maka na kumlilia Mungu amsamee makosa yake, kisha aliporudi tunashuhudia wenyewe mambo tunashuhudia wenyewe anayoyafanya, mambo hayakubaliwi hata kidogo. Je, huyu bidada pia hakuwa na mpenzi kweli, ama ndo alipokwenda kwenye pati ndo chanzo cha kuachana na mpenzi wake? Mbona sielewi? Kila ninavyofikiria zaidi napata jibu baya, kila nikiwaza napata jibu baya. Pamoja na yote, kweli nimeamini simba akikosa nyama ni anakula nyasi. Bado na bado sana, bidada hamfikii hata kidogo Rushaynah. Bado na bado sana, bidada hamfikii hata kidogo Rushaynah. Inaonekana Ostazi anamkubali sana Rushaynah, anakuambia Zai hawezi kumfikia hata kidogo Rushaynah. Ujumbe wa wazi wa Ostazi Juma kwenda kwa Haji Sunday Manara, maswali ambayo Ostazi wa Juma alikuwa anajiuliza kuhusiana na wapenzi hawa wawili, yani Rushaynah, eti Zai na Haji Sunday Manara. Je, kabla ya haya mambo sisi kuyafahamu, je, walikuwa wapenzi toka siku za huko nyuma, au walivyokutana pale na kupata mvinyo mahusiano ndo yalianzia hapo? Je, kama walikutana pale hawakuwa na kila mmoja hakuwa kwenye mahusiano? Na kama walikuwa kwenye mahusiano, je, wapenzi wao, je, unaamini kwamba hawa wawili wanaweza kuwa ni waaminifu kwenye mahusiano? Ostazi baada ya kuandika barua hiyo ya wazi, wadau mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba hayakuhusu mzee, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani na uzee wako ndo ujiingize kwenye mambo ya watu wazima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayakuhusu, pambana na ya kwako, kama yamekushinda ya kwako nyamaza. Lakini huyu hapa akasema kwamba umeongea ukweli, upo sahihi. Vipi na wewe, kwani unaijua Qur'ani? Vipi unapenda kujitia katika mitandao ya kijamii kutaka kushusha heshima yako? Ushawahi kuwa imamu kwenye wewe kipindi cha nyuma Ilala mtaa wa Mwanza na Pangani. Unanishangaza sana kujifanya unakosoa watu katika media. Achana nao, tengeneza heri yako duniani, achana nayo Lakini mnafiki kabisa huyu baba. Sasa yanakuhusu nini wewe? Ni mtu na kaka yake, bado hujasema mpaka useme. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba sasa ngoja uchambwe wewe, umeambiwa ni dada, Umeambiwa ni dada yake, hakuna namna, hakuna mtu wa kuweza kupinga. Lakini huyu dada hazini ila amefunga ndoa. Huyu dada hazini ila amefunga ndoa. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba huyu Zailisa alikuwa mke halali kabisa wa ndoa wa Dulla Makabila. Kwa hiyo aliona bora avunje ndoa akazini. Huyu Zailisa alikuwa mke halali wa ndoa wa Dulla Makabila, aliona avunje ndoa yake akazini. Maoni ya wadau mbalimbali baada ya ujumbe au barua ya wazi ya Ostaz Juma na Msoma.